Salumu, mimi ndo nimekuleta hapa. Usihofiki. Hapa uko eneo salama.
Umeleta nifanye nini mzee wangu huku?
Uje kwa sababu umoe mwanangu.
Mimi binafsi siwezi. Siwezi kwa sababu mazingira halisi yalivyo. Kwanza umenileta mazingira magumu ambayo hapa hapanatisha.
Nimekuleta hapa kwa sababu ya kuja nikupoze mwanangu.
Sababu sipo tayari juu ya hilo.
Mimi nataka Tatu muoe tu.
Niombe radhi mzee wangu. Sipo tayari na sijampenda. Hayuko moyoni mwangu mzee wangu. Naomba tu nielewe hivyo. Mke ni yule ambaye uliyetoa moyoni mwako. Lakini kama utafikia hatua ya kunilazimisha mimi, na ninaamini hata binti yako hanitaki.
Na wewe unasemaje? Humtaki mume wako, mchumba wako?
Sipo tayari kwa sababu sijampenda.
Sasa mimi nasema hivi, Salumu umuoe mwanangu tu.
Baba, mapenzi hayalazimishwi. Huwezi kunilazimisha kwa mwanaume ambaye nisiompenda, na wala haitotokea mimi kuolewa na Salumu.
Tatu, nasema utaolewa na Salumu. Upende usipendi, utaolewa na Salumu. Mimi ndio baba yako. Kwisha.
Na mimi nasema kama mtoto baba, sitokubali mimi kuolewa na Salumu kwa sababu mimi simpendi baba. Kwa nini unanilazimisha? Acha moyo wangu uongee.
Mimi ndio baba yako. Lazima utaolewa na Salumu.
Ikiwa nimekataa je?
Nasema utaolewa.
Haitowezekana na wala haiwezekani.
Salumu, upende usipende, utamuoa mwanangu tu.
Siwezi. Kwa sababu mtoto wako hayuko moyoni mwangu. Siwezi.
Mimi nasema hivi, utamuoa tu. Narudia, Tatu, wewe ni mwanangu. Nasema ukipenda usipendi, utaolewa na Salumu. Siwezi kuja kuharibu mambo yangu kwa niaba yako. Nyie wapumbavu. Nimeisha kuleta hapa, lazima muoe. Na mimi sikubali mambo yangu yaharibike kwa niaba yenu.